Wapenzi watazamaji wa channel Jifunze Kiitaliano na Johnson, leo nakuletea kipindi maalum ambapo nimetembelea makumbusho ya Bujora yaliyoko jijini Mwanza, ambapo tutaenda kuangalia tamaduni na mila za lugha ya Kisukuma. Hapo utajifunza kitu, twende pamoja.
Mimi naitwa Richard Raphael Buruma, ni mhifadhi na mwongozaji wa makumbusho ya Wasukuma yaliyopo Bujora, makumbusho ambayo yalianzishwa na Padri David Clement aliyekuwa ni misionari wa wamisionari wa Afrika au White Fathers, ambaye alifika hapa Mwanza mwaka 1950 na mwaka 1951 akiwa tayari yuko chini ya Baba Askofu Joseph Brumias, kumbe alipelekwa kwenda kujifunza lugha ya Kisukuma ili aweze kupata mawasiliano na Wasukuma ambao ndio eneo alilotakiwa kufanyia kazi. Baada ya kukaa huko Sumve kwa muda wa mwaka mzima, ndani ya miezi 6 alikuwa ameshakuwa mzoefu na mtaalamu wa kuzungumza Kisukuma vizuri. Kwa hiyo alirejea tena kwa Baba Askofu hapo Mwanza kama parokia, na hiyo parokia sasa ya Mwanza ilikuwa inachukua maeneo mengi. Kwa hiyo alipewa sasa jukumu la kuweza kufanya kazi ya utamadunisho ndani ya kanisa, kwamba aweze sasa kutumia tamaduni mbalimbali za Wasukuma ili ziweze kutumika kama tunu ya kuibua na kuendeleza swala zima la kanisa bila ya kuwaona Wasukuma wakijifunza dini, kuielewa dini, lakini wakiona ni kama wako ugenini. Kwa hiyo wajione kama wako nyumbani. Na moja kwa moja mwaka 1952 akawa amepatiwa eneo hili ambalo linaitwa Lumve, lakini yeye alikuja na hilo jina la Bujora kwa sababu mara ya kwanza kabisa alijaribu kufanya haya majaribio ya utamadunisho sehemu moja inaitwa Bujora, lakini ilishindikana na akawa amepewa eneo hili. Kwa hiyo baada ya kufika hapa alianza ujenzi wa makazi yake na baadaye akajenga kanisa kama kigango, na baada ya hapo akaanzisha kikundi cha waimbaji kanisani alichokipa jina la Chama cha Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo kikundi hiki kiliweza kuimba nyimbo kwa lugha ya Kisukuma, kwa gani ya nyimbo za Kisukuma na kwa kutumia vifaa vya asili vya Wasukuma. Na hatimaye sasa kikundi hiki kilimwezesha yeye mwenyewe kuweza kufanya tafiti mbalimbali juu ya utamaduni wa Wasukuma. Na hivyo kufikia mwaka 1958 aliweza sasa kujinasibisha ndani ya wazee wa Kisukuma na akapewa jina la Fumbuka. Fumbuka maana yake ni kujitokeza pasipo matarajio. Wengi waliona kwamba sasa huyu ameweza kuona kwamba kuna thamani na tunu ndani ya tamaduni za Wasukuma ambazo zinaweza zikatumika katika kuinjilisha, katika kuwafanya watu wamfahamu Mungu, wamuishi Mungu na waweze kuielewa vizuri dini yao ya Kikristo. Lakini vile vile Fumbuka kwamba yeye akiwa ni mzungu alikuwa kinyume kabisa na wazungu wengine ambao waliona kwamba hizi mila na tamaduni zetu za Kiafrika ni kama ushenzi, ni kama kutostaarabika. Lakini kwake yeye tayari aliona kwamba kulikuwa na ustaarabu wa aina yake ambao unapaswa vile vile uhifadhiwe, lakini baadhi ya huo ustaarabu unapaswa sasa utumike katika kanisa kwa ajili ya kumfanya mtu huyu aliyeko huku Afrika, aliyeko huku Usukumani aweze kumfahamu Mungu na kuishi kadri ya matakwa ya Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Padri David Clement aliweza sasa kuanzisha makumbusho kwa kuwa aliongozwa na hawa, kwa kushirikiana na hawa chama cha Mtakatifu Cecilia.
Katika zile tafiti mbalimbali waliweza kukusanya vifaa kutoka majumbani mwao walivyokuwa wanavitumia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo wakakusanya na kuviweka katika makundi mbalimbali ambayo ndio hayo tunayoyaita makumbusho yaliyogawanyika katika sehemu tano. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza ambayo inatunza vifaa vilivyotumika na wahunzi hasa katika swala zima la teknolojia ya chuma, lakini kuna vitu vilivyotumika na watemi katika swala zima la uongozi wa jadi ndani ya jamii ya Wasukuma. Kuna vitu ambavyo vilitumika katika kaya au mji wa Msukuma katika shughuli zake za kila siku za uzalishaji mali na kazi zingine za nyumbani. Na kuna sehemu ya nne ambayo inatunza na kuhifadhi vifaa na zana zilizotumika na waganga wa jadi kama sehemu ya tiba asilia. Na sehemu ya tano na ya mwisho ni sehemu ambayo inahifadhi na kutunza baadhi ya vifaa vilivyotumika katika swala zima la burudani, na burudani kubwa kwa Wasukuma ikiwa ni uchezaji wa ngoma. Basi nembo hii inaonyesha mfano wa ngoma na pembe za wanyama, vifaa vilivyotumika na Wasukuma kwa ajili ya upashanaji habari. Lakini chini yake kuna ramani ya Tanzania ikionyesha kwamba utamaduni wote uliohifadhiwa hapa ni utamaduni wa Kitanzania kupitia jamii ya Wasukuma. Lakini ramani hii imezungukwa na alama ya msalaba ambayo ndio alama ya wamisionari wa Katoliki. Ina majina ya askofu mwanzilishi wa jimbo la Mwanza Joseph Brumias na askofu aliyemrithi huyo Askofu Brumias baada ya yeye kuwa amestaafu akijulikana kama Askofu Renatus Budobudobutibubage. Mwanzilishi wa eneo hili Padri David Clement Fumbuka, na jina la Padri Ian Hendricks aliyekuwa ni msimamizi mkuu wa hawa wamisionari wa Afrika au White Fathers katika kanda hii ya Ziwa. Ni baadhi ya vifaa vya wahunzi. Wahunzi walikuwa wanajenga nyumba kama hii ambayo iliwasaidia katika uyeushaji na ufuaji wa vifaa vya chuma. Na chini walichimba shimo, ndani ya shimo hilo ndimo walimokuwa wakiwasha moto na kuweza kuyeyusha hayo mawe yenye madini ya chuma. Kwa hiyo hiki kilitumika kama koleo kwa ajili ya kumimina mkaa kabla ya kuwasha kwa kupekecha. Lakini hiki kilitumika kama mfukuto ambao ulikuwa umezibwa kwa ngozi ya kondoo na juu kunakuwa na vijiti. Kwa vijiti hivyo ukiwa unapuliza namna hii, hewa inapita kupitia tobo hili na kupita huku kwenye tundu kwa mbele. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya sasa kuyeyusha yale mawe yatakayokuwa yamewekwa ndani ya tanuri. Na kazi ya uyeyushaji ilifanyika kuanzia kama masaa 5 na kuendelea, lakini baada ya hapo iliachwa tanuri ipoe, na kesho yake wakaja kuibua wakakuta kuna chuma kilichozungukwa na makapi wote. Na ili sasa kuyatoa haya makapi au uchafu walitumia jiwe gumu kama nyundo, kwa hiyo wakayagonga yakatoka, kwa hiyo wakabaki na chuma. Kwa hiyo chuma kiliwekwa tena kwenye moto, na baadaye kilipokuwa cha moto sana chekundu, kilitolewa kwenye moto kwa kutumia mti wa mpingo, kikawekwa juu ya mwamba kama hapa. Na kikiwa hapo kiligongwa kwa hili jiwe ili kiweze kuwa bapa. Kwa kikiwa baridi kinarudishwa kwenye moto mpaka kinakuwa bapa. Kishakuwa bapa na cha moto, hii nyundo au hili jiwe, hii ncha ilitumika kukata kile chuma kutengeneza maumbo mbalimbali kama vile umbo la jembe, umbo la mshale, umbo la mkuki, umbo la shoka na vifaa vingine walivyovihitaji. Lakini hapa nacho hiki hapa kilitumika kama kifaa cha kunawia kabla na baada ya kula, na hivi kwa ajili ya kupakulia chakula, kwa kama sahani za chakula. Mfano wa nyumba sasa ya wahunzi ambayo imeezekwa kwa nyasi yote kutokea chini mpaka juu, na kwa kawaida juu panapaswa pawe na jembe, na hilo jembe ni alama sasa ya mkulima, lakini kunakuwa na chungu hicho, na hicho chungu ni alama ya Upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini kunakuwa pembeni kuna makonokono ambayo inakuwa sasa, makonokono ni alama ya makazi, kuonyesha kwamba pale kuna makazi ya watu ambayo iliwasaidia kipindi cha usiku wanapokuwa wanasafiri kuweza kuona kwamba kumbe kuna makazi pale, tunaweza tukapata sehemu ya kujisitiri. Kwa hiyo nyumba kama hii ilitumika kwa ajili ya malazi, kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vyao vya kazi, lakini hata kupikia humo ndani. Kwa hiyo hapa ni mfano kama wa mahali pa kupikia. Na juu yake hapa kuna hizi kamba ambazo zinabeba viungo sasa vitakavyokuwa na chakula. Kwa hiyo hapa ni mfano wa mahali pa kupumzikia mtemi ndani ya ikulu yake, na wakati akiwa amepumzika mara nyingi alikuwa anakuwa anacheza bao huku anaongea sasa na wale washauri wake. Kwa hiyo wanacheza bao, na bao vile vile alilitumia mtemi kama sehemu ya kupimana uwezo wa kucheza kati ya yeye na mtemi jirani. Na wakiwa wanapimana uwezo au ufahamu wa kucheza bao kwa namna hiyo, kumbe waliwekeana madau. Kwa hiyo madau haya yalikuwa ni maeneo mbalimbali kutoka kwenye nini? Kwenye zile milki zao. Kwa hiyo wanakubaliana, bwana, ukinishinda katika mchezo huu basi nakupa eneo fulani na kwa ndani ya milki yako. Yaani hii inaonyesha eneo zima lililokuwa na hizo tawala za Wasukuma. Ni eneo tunaloliita sasa Sukuma Land. Kwa hiyo Sukuma Land ilikuwa na ukubwa wa kama maili za mraba 20,000 kusini mwa ziwa Victoria, lakini ikiwa na tawala au falme mwanzo kabisa kabla ya kuja kwa wakoloni zilikuwa ni kama 36 tu. Lakini baadaye walivyoingia na hawa koloni, kumbe zigawanya gawanya zingine zikaongezeka mpaka zikafikia 52. Na tawala hizi zilikuwa zimeundwa kwa koo mbalimbali tofauti, ambazo kuna koo kama hizo hapo: Babinza, Babungu, Balega, Bagolo, Bashola, Bahwela, Bakwimba, Bakungu, Basega, Bashi, Basia, Bisabi, Bakamba, Bakwaya, Bakela, Basonge, Bayungu, Badihwa, Batimba. Majina ya koo hizi yanatokana na majina ya wanawake kama wakina Minza, kina Mungu, kina Nega, Ngolo, Shola, Mwela, Kwimba, Mungu, Sega, Mwashi, Msia, Mwisabi, Nkamba, Nkwaya, Nkela, Msonge, Nyungu, Ndihwa na Ntimba. Hawa kuna baadhi ya tawala walikuwa ni mama zao na watemi wa mwanzo. Kuna baadhi ya tawala walikuwa ni wake wa watemi wa mwanzo. Kwa hiyo majina haya hutumika katika salamu za Wasukuma kwa ajili ya kuwakumbukia hao, aidha waliokuwa ni mama zao na watemi wa mwanzo au waliokuwa ni wake wa watemi wa mwanzo katika baadhi ya himaya hizi. Hapa sasa kuna maneno. Wasukuma zamani walikuwa hawahesabu, zamani za kale sana walikuwa hawawezi kuhesabu zaidi ya 10. Kwa hiyo vitu vikizidi 10 vinawekwa katika mafungu ya 10, 10, 10, 10. Na katika kuhesabu kwao kulitofautiana kati ya matamshi ya mwanamume na matamshi ya mwanamke. Mwanamume anapohesabu anatamka solo, bili, satu, yane, nano, ntandatu, mpungate, nane, kenda, 10. Lakini mwanamke anatamka kamo, kabili, kadatu, kane, katano, katandatu, mpungate, kanane, kenda, 10. Lakini matamshi haya yote yalieleweka kwa jinsi hizi mbili, na hayo ndio yalitumika kama matamshi rasmi. Kuna matamshi mengine ambayo yalikuwa ni ya msimu, kwa mfano ya wasichana.
Mbale mbale kabili kusungusela kane kabutemi bumanga na shimizake naje bukwimba kuli magege ikumi lyangwa. Ya wavulana kashi dundulundulundu shilehe matong'wana magoye shimindi ndolelaho balibali kuba. Haya, wachungaji wa mifugo beshi gomeja matelengu kwinoni kuyumba tikiti kukundula shilindo barabara golo. Ya vijana sati ntandala kulingi shigala kuyomba songo ituli barabara golo. Ya wachungaji tena mbale mbale kabili kushingisha itwe lya mhela kunsango mbalaga waja kuyumba na katendele mbale kabilipo. Haya, kuna ya wazee zamani sana na wenyewe kuna namna yao, beli mhambala beli mhambala beli satu yaja ya kunguja aleke igana. Wavulana tena wengine kasolo kabili kalatu kubambula ng'oma haki kulinha mlinti kuinamira wasongo. Wachungaji tena sate ntandala kulingi kalibi msagala kuyomba songo ituli barabara golo. Haya, kuna hawa wanantuzo hawa walikuwa na namna yao ya kuhesabu tofauti na wengine. Mbala kambale kabili katinditini gembe nolekeje ichimulyane ndahandabe jebukombe kumwangole kibole. Wachezaji wa bao walikuwa na namna mbili, mojawapo ni kama hii: sobe sa te sa na sate mpungate nane kenda ikumi. Kuna wachungaji tena, wachungaji walikuwa na namna mbalimbali kulingana na jinsi jiografia yao inavyowakubalia. Jiji gomeja matema gakunguse yalya misese mabudyenge kumila mayai igana. Haya, wachungaji kwa kuhesabu kwa kinyume: sanane satu mbili mo nkumi nkenda nane. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba hata kipindi hicho ni sawa kama sasa hivi kwamba tuna lugha zile ambazo ni za tunaziita lugha ya mitaani, lakini kuna lugha rasmi. Kwa hiyo ndio maana kuna kuhesabu kule rasmi ambako ni matamshi ya akina baba au akina mama, lakini kuna kuhesabu ambako siko rasmi. Sasa kunategemea sasa kwamba watu hawa wako katika shughuli au rika fulani. Kwa mfano kama tulivyoona wavulana, kama rika ya wavulana wana namna yao, wasichana wana namna yao, lakini wanapowasiliana na wakubwa ni lazima wahesabu ile ya wanawake au ya wanaume. Vivyo hivyo wachungaji na wenyewe wana lugha yao ya wakiwa machungani huko. Vivyo hivyo wachezaji bao wana lugha yao wakiwa wanacheza bao, lakini kuna ile lugha ya kuhesabu kwa kawaida ambako sasa kuna wajumuisha watu wote. Oh. Haya, hizi ni baadhi ya ngoma za kiutawala, ngoma za watemi ambazo zilikuwa zinapatikana kwa idadi isiyopungua 5 kwenye kila ikulu ya mtemi, na ni ngoma ambazo zilikuwa zimewambwa kwa ngozi ya ng'ombe fahari na kwenye miti maalum. Kwa miti ya kutengenezea ngoma hizi ilikuwa aidha mkola au mnama au mlama. Ngoma hizi tunazoziona hapa, miti hii ina zaidi ya umri wa miaka 200, lakini kuna ngoma kubwa sana hii huku yenyewe ina zaidi ya miaka 500. Hili gogo hili zaidi ya miaka 500. Na hizi zimekusanywa kutoka kwa watemi mbalimbali kwa sababu utemi ulikoma mwaka 1962. Kwa hiyo watemi wakawa hana madaraka tena ya kiserikali ambayo walikuwa wanakusanya kodi, wanaweza kutoa maamuzi fulani fulani waliokuwa wamepewa sasa na hawa wakoloni kipindi cha nani ya wakoloni. Kwa baada ya kuwa sasa wameachishwa sasa hayo madaraka, kwa sababu ni mwaka mmoja tu baada ya uhuru, kwa hiyo hawakuwa tena na nguvu ya kuweza kufanya kazi hizo za kiserikali.
Isipokuwa wale ambao walikuwa wamesoma waliweza kuingizwa kwa shughuli zingine za kiserikali ili kuweza kutumika katika serikali huru ya Tanganyika ya kipindi hicho. Kumbe kipindi cha utemi, ngoma hizi zilikuwa zinapigwa na washauri wa watemi wanapokuwa wanasimika mtemi mpya, mtemi anaporejea kutoka safarini, na wakati mtemi anapokuwa ananyolewa nywele rasmi. Kwa hiyo mtemi alinyolewa nywele rasmi mara moja kwa mwaka. Ilikuwa ni kipindi ambapo sasa mtemi alikuwa anatangaza mwanzo wa kilimo, kwa sababu anafahamu majira ya mvua yatakuwaje, na anawaambia watu kujikinga, kujilinda na maradhi mbalimbali yatakayoweza kutokea. Kwa hiyo kuangalia hali nzima ya himaya yake, amani itakuwaje. Kwa hiyo kuna amani ya kutokuwa na magonjwa, kuna amani ya kivita ya kuwa salama kwa watu wake, lakini vile vile amani sasa ya kuangalia kwamba je, hawa watu wataweza kujikidhi vipi kwa chakula, kwa sababu lazima iwepo mvua ili waweze kulima. Lakini hizi ngoma vile vile zilipigwa wakati wa mazishi ya mtemi. Lakini kuna ngoma ambayo ilikuwa inatangulia, tutaiona hapo chini, ngoma ndogo zaidi ambayo ndio inaanzisha sasa hizo ngoma kubwa kwa ajili ya, na zinapigwa chache, hazipigwi zote zinazokuwepo pale kwenye nani, kwenye ikulu. Kwa hiyo zinapigwa chache tu kama tatu hivi. Hivi ni baadhi ya vifaa sasa vya watemi. Kama tunavyoweza kuona hizo ni mbao ambazo zinaonyesha mtiririko wa jinsi watemi walivyokuwa wanarithishana kwa temi ambazo ziliweza kutunza kumbukumbu ya tawala zao. Lakini kuna picha za baadhi ya watemi ambao sasa kufikia mwaka 1995 kumbe watemi tena kupitia makumbusho waliweza kuanza kuona kwamba kuna haja ya kuwepo katika kutunza zile mila na tamaduni zao. Na hivi ni baadhi ya vifaa kama hiyo ngoma ndogo, ndio ngoma ambayo ni kitangulizi cha zile ngoma kubwa tatu wakati wa kumzika mtemi. Kuna tezo hapo kwa ajili ya kuchongea vifaa mbalimbali vya mtemi. Kuna hiyo nembo ya madaraka ya mtemi, kuna chombo cha kunawia mtemi, kuna chombo cha kupulizia moto, kuna viti vya watemi mbalimbali kutoka kwenye hizi tawala za Wasukuma. Kuna chombo hiki kwa ajili ya kutunzia vifaa mbalimbali vya thamani vya mtemi. Kuna bangili za mke wa mtemi zimetengenezwa kwa pembe ya ndovu. Kuna silaha ambazo mtemi alikuwa anakabidhiwa wakati anaposimikwa madarakani. Ya Msukuma kama mji au kaya ya Msukuma. Hii hapa ni kama zizi la ng'ombe, mahali ambapo baba wa familia akifariki anazikwa. Kwa hiyo jiwe hilo ni kama alama ya kuonyesha kwamba baba akifariki, jiwe la kaburi kama alama inawekwa. Lakini upande wa huku kuna gara kwa ajili ya kutunzia nafaka na hususani mtama. Lakini hapo kwa pembeni kuna mwamba ambao ni mfano wa mwamba mahali ambapo mabinti walikuwa wanaenda kusaga hizo nafaka na vijana wa kiume wanaenda kuchagua wachumba kwa kuangalia utendaji wa kazi. Lakini kuna mawe haya huku ambayo sasa kuna jiwe kwa ajili ya kusiginia dawa, kuna jiwe kwa ajili ya kuwawekea watoto maji ya kuoga.
Watoto wadogo kabla hatujakuwa na mabeseni, kwa hiyo walikuwa hawezi kuenda kuogeshwa mitoni au visimani, kwa lazima waogeshwe akiwa nyumbani. Nyumba ya Msukuma sasa jinsi ilivyokuwa inajengwa zamani, ilikuwa na nyumba ambayo hii sasa ndio inaitwa nyumba ibendo, na maana ina kuta mbili, kuna ukuta wa ndani na ukuta wa nje, na nafasi hapo katikati inakuwa ni kwa matumizi fulani fulani mbalimbali. Mfano ni mahali pa kutunzia sasa hizi nani, hii mitungi ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kutunzia pombe na yenyewe kwa kuhifadhia pombe. Lakini kuna sehemu kwa ajili ya kulala vijana, kuna sehemu ya kulala wasichana kwenye hii nafasi tunayopita hii. Lakini huku ndani ni sehemu ya kulala sasa wazazi. Unaona hili ni kama godoro sasa, ngozi ya ng'ombe, godoro sasa linalotandikwa sasa kwenye hicho kitanda ambacho kinakuwa ni kitanda cha miti chenye kusukwa kamba pale katikati. Lakini hapa juu ni kwa ajili ya kutunzia kitoweo, kwa ajili ya kutunzia maziwa, kwa ajili ya kutunzia unga. Na hapa kuna hii kengele ya ng'ombe na ng'ombe maalum wa familia au ndani ya ukoo. Anafungwa ng'ombe hiyo, vya kukamulia maziwa, vya kunywea maziwa, kibuyu kwa ajili ya kuchekechea maziwa ya mgando kupata siagi, mfagio hii kwa ajili ya kutunzia karanga zilizosiginwa, kikapu kwa kubebea vinani vidogo vidogo, mboga mboga na kila kitu kama hicho, na kilo tenga kama kapu kwa ajili ya kubebea mtama wakati wanapokuwa wanavuna. Na hivi ni kwa ajili ya kupakulia chakula. Hiki ni kwa ajili ya kusiginia karanga kwenye huo ubehe, mwiko wa kupikia, mbeleko za kubebea watoto. Na hapa ndala ambayo ilitumika kama kiatu. Kuna hizi shanga kwa ajili ya urembo, kuna tumbaku, kuna wallet kwa ajili ya kutunzia hela, kuna bao, kuna zeze, kuna marimba, kuna hizi firimbi, kuna hiki kibwaya kama sketi kwa ajili ya kuvaa kina mama kwenye mchezo fulani wa kina mama wa ngoma. Na hii mipira ambayo imetengenezwa kwa mti ilitumika katika mchezo ambao ni kama baseball, inarushwa juu na hii rungu linapiga hiyo mti. Hii kwa ajili ya kutolea taarifa. Lakini hiki kilitumika kwa ajili ya kuchachushia tumbaku au kutunzia nafaka. Mikufu ambayo ilivaliwa kama sehemu ya matambiko kwa akina mama, imetengenezwa kwa mayai ya gamba la yai la mbuni. Kuna hivi vilitumiwa kutunzia dawa, hivi vilitumiwa kwa ajili ya kuvaliwa na watoto kama sehemu ya matambiko, kwa ajili ya kutunzia chumvi, hivi vya kutunzia dawa. Hivi ni vikuku vinavaliwa miguuni, hivi ni kwa ajili ya matambiko. Na hili ni fuvu la swala. Kumbe kati ya watu waliokuwa wanaenda kuwinda, mmoja wapo atakayeweza kumuua mnyama basi anapewa sehemu ya kichwa kuonyesha kwamba huyu ndiye alikuwa shujaa wa siku hiyo. Lakini hapa kuna dawa kwa ajili ya tiba mbalimbali. Hiki ni cha kutunzia dawa, na haya mawe kwa ajili ya kuponda na kusigina dawa. Hivi inatumika kama dawa, hiki kama kiumiko, na hiki ni kwa ajili ya kutunzia dawa. Lakini mti huu ni kwa ajili ya kuning'iniza vile vyombo vya maziwa vya kukamulia na kunywea ili viweze kukauka baada ya kuviosha. Mitego ya kunasia ndege. Haya hapa juu ni madema kwa ajili ya samaki na hivi vingine iliyoko. Mtungi huu kwa ajili ya kupikia pombe, chujio la pombe, vyombo vya kunywea pombe, lakini mtungi wa maji ya kunywa, na hii ni kata ya kunywea maji, silaha kwa ajili ya ulinzi ndani ya familia, lakini vile vile na vingine kwa ajili ya matambiko, ndoano kwa ajili ya hongwe na kambare, na hiki ni kwa ajili ya kutunzia samaki wanaopatikana kwenye hilo dema. Hii hapa Ni kwa ajili ya kutunzia au kuhifadhia nafaka, na hii ni nira ya kufunga ng'ombe wanaokokota plau, jembe la mkono, mawere, sehemu ya nafaka, reki. Hii ni kwa ajili ya kupigia mtama. Sehemu inaonyesha mahali pa kufanyia matambiko na ibada za kimila. Kwa hiyo Wasukuma zamani sasa walikuwa wanafanya matambiko mbalimbali. Sasa lazima wanapofanya matambiko naona wanaomba sasa dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa mababu zao. Kwa hiyo lazima wakumbuke mababu walioishi kwenye mapango na hao walioanzisha nyumba ambazo zilijengwa kwa mtindo kama nyumba tuliyoingia kule. Kwa hiyo hii ni mfano wa nyumba sasa ya mganga wa jadi. Sasa hapa ndani tuna picha za baadhi ya hao waganga wa jadi, tuna baadhi ya vifaa vyao walivyokuwa wanavitumia katika shughuli za tiba,
Mm.
na hizo pembe ambazo zina ni kwa ajili ya kutunzia dawa, lakini kuna ngozi hizo kwa ajili ya kuvaa wao, kama alivyovaa yule hapo, anavaa ngozi ya chui au ya mnyama wa asili ya chui, kumbe ni kuonyesha ule umahiri wao. Lakini kuna vifaa kama hivyo. Hizi ni njuga kwa ajili ya ngoma na matambiko yao mbalimbali, na hizo nguo nyeusi, rangi nyeusi kwao kwenye nguo ni kama alama ya baraka ya mvua, kwamba mvua inatokana na mawingu meusi.
Mm.
Kwa kama nilivyosema ni dawa pia zinawekwa. Na hiyo mikuki ni kwa ajili ya kufanyia matambiko, ndio zinaweza kuwa na kazi mbili.
Mm.
Kazi ya muhimu kabisa ni ya matambiko, lakini ya pili inaweza ikawa kama sehemu ya kujilinda.
Mm.
Kumbe hata mwanzilishi ambaye ni Padre David Clement lazima alikuwa anaenda kuangalia hayo matambiko sasa, ili aweze kuoanisha kwamba hiki anachokifanya mkoa wake na kwenye kanisa kimo au kuna mfano wake, ili aweze kuibua kule kitu cha kuweza.
Mm. Okay. Sawa sawa. Twende huko.
Na ukiangalia
Hicho ndio walichotuzidi. Walikuwa wanapiga mahesabu ya muda mrefu.
ya mbali, kwa sababu ukiangalia hata kuzitafuta zile nchi kama Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, zote wamezitafuta katika hali ya utafutaji.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kila mmoja aliyekuwa anakwenda kule analeta nini? Analeta taarifa kwa mfalme kwenye nini? Kwenye nchi yake anakotoka. Najua na ngoma na miondoko fulani fulani, lakini wao wanakuwa na nyoka hai.
Nyoka mbili yuko hai kabisa.
Hai kabisa. Kwa hiyo au nyoka walikufa wakachuna.
Lakini nyoka anaweza kuwa mkubwa sana hiyo.
Haina shaka
Na yule nyoka anafugwa, anakuwa kama anakuwa anawaelewa.
anafugwa. Nyoka haelewi.
Eh.
Yaani wewe ndio unapaswa kuwa umeelewa.
Ah. Kwa hiyo pamoja na kwamba anamfuga, mistake
Nyoka naita Bulago. Umeshawahi kunisikia nasema Bulago Festival.
ndio. Kwa hiyo corona imetuharibia mwaka huu pia tungekuwa nayo.
Tungekuwa nayo.
Hizo ndio tunakuja kuona.
Kwa hiyo ni mwezi wa 6.
Every year before corona. Na zinatoka watu wanatoka sehemu tofauti, Shinyanga, Bariadi.
Wanatoka sehemu mbalimbali za Usukuma.
Na ina last for how long?
One week.
Ah, hiyo ni festival. Ah, hiyo ni festival, hiyo sio show. One week hapo lazima utoke umeridhika kabisa. Wewe vizuri. Kuna zile show za vijana tunaendaga, unatoa 10,000.
Sasa wa Serengeti ambao tulianza nao 2009.
Okay.
Walikuwa wanasimamia kila mwaka.
Kila mwaka.
Baada ya kujifunza na kuona video hii, natumaini mmejifunza mambo mengi na mmefurahia. Endelea kutazama video chaneli yetu, subscribe, comment na kushare video zetu. Asanteni sana. Chao.